Kwani mtoto anaweza fanya DNA mimi bila kujua?
Kwani wewe ndio baba mtoto?
Wacha ujinga, unafanya DNA mimi bila kujua aje?
Wewe ndio mtoto, wewe ndio baba mtoto?
Ni ujinga, math.
Hivyo ndio uko na wivu.
Utaona math.
Already ushajua.
Utaona math.
Cheki, acha, bro, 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 nyam, tafadhali. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia kando yangu hapa niko na Sally na I think umewatch the previous episode ilikuwa kwenda vizuri. So I think I posted part 2 today, but part 2 ilikuwa jana. So leo is another episode, siku ingine. So Sally ako hapa amenitafuta, amekuja akanibishia akakuja hadi hapa. So and kuna kitu nataka kuniambia. So I'm here, mimi nataka kusikiza Sally anasema nini. So guys, just stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe, like and share, na tunazidi kuomba kwamba hii kile kitu kinaendelea kuonekana, kila kitu kinaendelea kufichuka na maana ambayo ilikuwa inafichwa yazidi kufichuka. So guys, stay tuned hadi mwisho, ujaribu kutoka, subscribe, like and share. Sally, mambo vipi?
Fresh.
So jana mlipigana, mlimizana, lakini leo umeamua kanitafuta, si ndio?
Mm.
So I'm here. Mi niliwaambia kwamba mi I'm open to everyone. Siegemei upande wote niseme niko kwa Shady, niko kwa Sally, niko hapa nisikize everything, nijue kutoka mwanzo hadi mwisho. So umekuja hapa, wakuja na hii karatasi hapa hivi, unaniambia nifungue, nikakwambia sitaifungua. I must need to kwanza ni record huko nisikie unamaanisha nini, unasema nini, then after that tujue unakuja kuniambia nini hapa ndio nijue nifungue. So mimi nataka kujua umenileta nini hapa na mbona ukakuja hapa.
Okay, nimeamua kuletea Shady DNA. Ache kushinda kusumbuka na mtoto. Ache yeah.
Umeamua kumleta DNA.
Ache kushinda,
So kitu ya kwanza ni okay, umeleta the DNA, unasema ni ya mtoto, si ndio?
yeah.
Mtoto ulisema kwamba alikuwa amepotea. Mtoto ametoka wapi the DNA kakuja hapa?
Mtoto niliendea kwao akina Shady.
Ulienda wapi? Kwa kina nani? Kwa kina Shady.
Mm.
Kwa kina Shady mtoto uliendaje kwa kina Shady? Ulikuwa umesema amepotea. Anapatikanaje kwa kina Shady?
Sasa alipatikana kwao, si wao wenyewe ndio wanajua venye walipeleka.
Alipatikana kwao.
Sasa mi nilienda nikamchukua mtoto.
Kwa kina Shady ni wapi? Kwa kina Shady Ushago, Nairobi wapi?
Ushago.
Ushago ulifikaje Ushago na jana tumekuwa na wewe hapa?
Kwa nini?
Okay, sawa. Sitaki nijiingize hapo sana niulize maswali mengi, but what the thing wasema umeleta DNA hapa, si ndio? Hizi DNA ni za mtoto.
Yeah, ni za mtoto.
So umezileta kumaanisha vipi sasa?
Kumwambia tu a stop bothering, like ache kujibother sana na mtoto, mtoto si wake.
Mtoto si wake, mtoto ni wa nani?
Mtoto ana baba yake.
Mtoto ako na baba yake.
Eh.
So na tuseme tu, acha nikurudie swali la jana. Yule ambaye mlikuja naye ndio bwanako sasa.
Eh.
Ndio bwanako.
Mm.
So Shady yeye sasa ajue kwa sasa hana bibi na umemproposia jana, so like ajitoe shughuli, ajipe shughuli.
Bibi na ana mtoto. Yeah, ajipe tu shughuli.
Na gari lake na title deed ya shamba.
Ah, hizo si zake juu zingekuwa zake zingekuwa na majina zake.
So ni zako.
Mm.
So what the thing unamwambia ni achane na wewe, mtoto shafanya DNA, umemletea ma results.
Eh, yeah.
Unaweza fanya je results na kaa baba hayuko? Si mngekaa pamoja mfanye pamoja.
Juu yeye mwenyewe ni mbishi, yeye si baba mtoto, so nimehusisha baba mtoto.
Okay, so it's will be a good thing nipigie Shady mwenyewe akuja hadi hapa. Iko sawa?
Okay, it's fine. Yeah.
But me the thing staki ni vita.
I too sitaki vita. I'm calm today.
Sally inakuanga hivyo, unasema hutaki vita, but the moment inakuwa hivyo sitaki.
I'm calm today.
You are calm today.
Yeah.
Okay. So acha nimpigie. Direct unaweza nisaidia simu. Saidia simu hapo. Acha niweze kumpigia so that tujue kunaenda vipi. So guys, stay tuned, wacha nipigie Shady afika hapa tujue kunaenda vipi. So guys, we are back na Shady ashafika hapa. So wacha tusikie sasa kuko vipi, mambo inaenda vipi. So we have agreed with these two people hapa. Sitaki drama, sitaki kitu kingine, ni tusikize maneno yako hapa. We solve this kama watu wakubwa. Shady, mambo vipi?
Poa. Poa, sasa nikuulize. Sasa umeniita. Si niliacha umeolewa, umekuja kufanya, mnaniita kufanya nini tena? Si uliolewa jana mbele yetu sasa juu sisi ndo tulikuwa witness wewe kwa pete. Sasa uliolewa ni nini tena unanitafuta?
Nakuletea hii.
Unatafuta nini? Unaniletea nini?
Nakuletea hii.
So Shady, ulisema kwamba hujamaliza, like ushamaliza naye katika kuolewa, but mtoto ndo unataka, si ndio?
Yeah?
So ameleta kitu yenye correlated na mtoto, that's why nimekuita hapa.
Kitu gani? Kitu gani hicho?
So ndo maana nimekuita hapa tusikize. Sawa?
So the thing is, mimi nataka sisi ni watu wakubwa. Mmeongea hapo vile tumesema hakuna kupigana, tukaa hapa to solve. So hamjasema kitu chochote, but tumesema nyinyi hamtaki violence. So ukasema kwamba hautaki violence, si ndio? Hautaki vita, si ndio?
Mambo ya vita sitaki, lakini ni kwa nini huyu mwanamke anashinda akinifuata?
Yeah. Sasa ndio maana tuko hapa tusikize. Sawa? Ndio maana tuko hapa tusikize, na ulisema kwamba mali yako utamwachia, ameenda lakini mali yako utamwachia.
Ukiachwa achika. Nini unashinda ukikwamilia mahali niko? Si ulipishwa pete na ni nini? Si mwende mkule, umeuza ngari, sikiza,
Mbona inakuuma? Nimekuletea DNA ya mtoto ndio hii.
sikiza Sally. Ati nini? Ati nini?
Eh.
Kwani mtoto anaweza fanya DNA mimi bila kujua?
Kwani wewe ndio baba mtoto?
Wacha ujinga, unafanya DNA mimi
So
Wewe ndio mtoto, wewe ndio baba mtoto?
bila kujua aje?
nisikize, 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 nisikize bro.
Wewe usiniletee wazimu wako. Hizi ndio mlikuwa mnanitia?
Okay, wacha nikwambie, nisikize bro.
Kwa nini afanye DNA mimi bila kujua?
Saa iko hivi.
Nilifanya DNA na baba mtoto.
Kwani mtoto alizaa peke yake?
Sikiza, sikizeni, kaa pole, kaa pole. Shedi, wacha nikwambie.
Hizi ni nini anaongea huyu?
Wacha nikwambie kitu ya kwanza.
Baba mtoto nani?
Wacha nikwambie kitu ya kwanza.
Baba mtoto nani?
Shedi, wacha kwanza.
Hizi ni nini ananiambia?
Shedi, Shedi, Shedi nyamaza, wacha nikwambie. Ulisema unataka like kitu iko related na mtoto unataka kujua, si ndio? Si ulisema hivyo? Sasa acha nikuulize Shedi, nimekuambia ukuja hapa juu ya ameleta papers. Nimefanya makosa?
Hujafanya makosa, lakini makosa ni kwa nini afanye mimi bila kujua?
Yeah, ndio maana sikiza Shedi, wacha nikwambie.
Mimi sijahusika kwa nini? Kwa nini sijahusika na mimi ndo baba mtoto? Kwa nini?
Wacha nikwambie.
Hizi nini ananionyesha?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Unajua huyu amekuwa na kiburi kingi na
So, iko hivi Shadi, wacha nikwambie. Tukikuja hapo inue sauti, wewe inue sauti, hauta solve.
hapana.
Sawa? So the thing is the same same question, unasikia?
Umenifika mwisho.
Sasa unataka kufanya nini?
Umenifika mwisho. Nakwambia umenifika mwisho.
Unataka kufanya nini?
So, Shedi, Shedi, Shedi,
Umenifika mwisho.
Unataka kudu?
Shedi, Shedi,
Anataka kufanya nini?
Eh.
Shedi, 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 Shedi.
Nini unaniuliza inaweza fanya? Unajua hii inaweza gonga huyu, naweza mpiga mimi.
Ah, msianze kupigana. Sawa, Shedi,
Sasa
Nini anani ati
Shedi.
utanipiga juu ya?
Ah, wacha niwaambie.
nini?
Utanipiga
Wacha niwaambie,
Mwanamke unaniambia nini wewe?
juu ya?
wacha niwaambie kitu moja.
Nilikuchukua ukiwa unajua hata hujui kuoga, nini unaniambia? Utaniambia nini wewe?
Wewe kudress ulikuwa unajua.
So, Shedi, Shedi iko hivi.
Angalia huyu.
Ulikuwa tu unakaa chokora.
Shedi, wacha niwaambie kitu moja. The reason as to why tumekuja hapa ni tusikize mbona anafanya DNA na anafanya DNA peke yake. Sawa? That's the reason as to why nimekuita hapa. Tumesema tukuja hapa, hakuna kupigana, hakuna violence, hakuna kitu kingine. That's why we are here. Sawa?
Mimi siko ready kupigana na mtu, nataka uelewe hivyo.
Sawa? Then just calm down. Mpunguze sauti zenu tujue kuko vipi.
Yeye nataka kujua, sikiza, nataka kujua yeye ndo alikuwa anataka kufanya mtoto DNA ama ni mimi nilikuwa nataka kufanya mtoto DNA?
Sawa?
Si ni mimi.
Nikujibu.
So, iko hivi.
Utafanya aje na kama mtoto unajua?
Sawa, sawa, sawa. Umeuliza swali, sawa? Wacha Sally ajibu na mimi niko na maswali chungu mzima ningetaka pia Sally ajibu. Sawa?
Mimi sipendi ujinga wakati mwingine.
Sawa, iko hapa. Jibu. Mbona unaamua kufanya the DNA na huyu ndiye alikuwa anataka the DNA?
Nilifanya DNA na baba mtoto. Singefanya na Shedi na yeye si baba mtoto. Yeah.
So Shadi si baba mtoto.
Yeah.
So mi Sally nakulaumu kitu kimoja.
Kwa nini?
Sawa? Kama Shedi ndiye alikuwa ameulizia anataka kujua the DNA, you should do the DNA akiwa hapo.
Ndio hizi karatasi.
Sawa? Wacha kwanza nifungue the papers niangalie.
Lakini hata ukifungua hizo vitu siwezi amini mpaka mimi mwenyewe niende nifanye.
Yeah, it's okay.
Na nitazipasua pasua hapo ukiwa unaangalia.
Hata mimi sawa, usifanye bro.
Baadaye nitazarua mpaka mimi niende nifanye ndo nijue.
Sawa, cheki. Sawa, bro, wacha niangalie.
Hizi ni vitu ameenda kuforge, hizi ni vitu.
Sawa, bro, wacha nikwambie.
Siwezi amini vitu kama hivi, siwezi amini vitu kama hivi.
Bro, acha bro, wacha nikwambie.
Hapana.
Wacha nikwambie bro.
Hapana, hizi siwezi.
I know, sikiza, sikiza. Sikiza bro.
Wewe maliza kusoma ni rarue hii kitu.
Ndio hiyo nasema. Ndio nasema bro, ndio nasema bro.
Maliza kusoma ni rarue hii kitu.
Bro.
Maliza kusoma ni rarue hii kitu. Maliza kusoma ni rarue. Unafikiri hapa niko na mchezo?
Oh.
Sina mchezo. Maliza kusoma ni rarue hiyo nyingine tuchome.
Sawa bro, wacha nikwambie.
Maliza.
Uzuri ni umejua mtoto si
Wacha nikwambie kitu moja.
Maliza.
wako.
Sikiza, sikiza.
Maliza.
Hiyo ndio kitu ya maana.
Umeenda kupeana pesa uandikiwe vitu vya uongo ili ukuje
Kitu ya maana ni umejua mtoto si wako. Hata ukirarua.
huyo mtoto ukimwangalia vidole vya miguu vinanifanana. Nini utaniambia wewe?
Alikufanana tu by mistake juu ulikuwa
So wacha
Sikiza huyu.
unaishi na yeye.
nikuulize, mtagombana ama mtaacha niongee this interview to solve?
Utaniambia nini wewe?
Mtagombana ama itakuwa vipi? Shedi, are you ready niongee? Ama like kugombana?
Malizia. Okay.
Sally, are you ready niongee ama niache kwenda mabishano?
Ongea. Ongea.
So, mi wacha niangalie this thing. Wacha niwaambie one thing. You are my sister, you are my brother. Sawa? Umesikia? Solving these issues na kupigana kila siku haita solve anything. Sally, this thing ukileta hapo tumetoa the DNA ni makosa. Do you know ni makosa?
Kwani?
Shadi angekuwa katika kama ni DNA mtoto aletwe aiko hapa.
Sasa yeye si babake.
Shadi, mlikuwa mmesema mtoto amepotea, si ndio? Mtoto anapatikana kivipi? Juu anasema kwamba okay, sitaki niseme anasema kwamba mtoto ulimtoa wapi?
Kwao.
Kwa kina nani? Kwa kina?
Kwa kina Shedi.
Kwa kina Shedi.
Akifanya nini huko?
Wewe ulimpeleka wapi?
Hai.
So Shedi, huyu anasema kwamba mtoto alimtoa kwako.
Kwani huyu ni kwani huyu ni mwenda wazimu? Kwani huyu ni mwenda wazimu?
Yeah? Kwa nini mwenda wazimu huyu? Yeah? Mimi nilichukua mtoto saa ngapi na nilimchukulia wapi? Shule amempeleka mimi najua. Acha uenda wazimu wako wewe.
Shedi, kwenu ni wapi? Si uliniambia ni Machakos? Si ndio?
Kwetu si Machakos, ni Kitui.
Kwenu ni Kitui pia.
Kwetu ni Kitui.
Kwani uliniambia Machakos? Okay. So, ulitoka lini hapo ukaenda hadi Kitui ukachukua mtoto Kitui?
Kwani kwenda Kitui ina take how long? It's just less than an hour.
Jana tumetoka huko giza ilikuwa limeingia. Umemchukua mtoto saa ngapi? Leo ama jana?
Asubuhi.
Asubuhi.
Yeah. Very early in the morning.
So asubuhi.
Yeah.
Levi, sikiza, sikiza hii story yote, sikiza, sikiza, sikiza.
Shedi. Shedi.
Angeenda kwetu, ningepigiwa simu niambiwe amekuja kwetu. Hakuna kwetu ameenda kuchukua mtoto. Mtoto hakuwa kwetu, mtoto si kuchukua, sawa? Unasikia vizuri eh? Hii ni mambo anasingizia, anajua mtoto mahali alikuwa na huenda wao ndo walificha mtoto na madada zake huyu. Huenda ni wao walificha mtoto. Kwa hivyo asisingizie ati mtoto alikuwa kwetu. Mimi story ya mtoto hata
Mtoto alikuwa kwenyu.
tangu nitoke US sijaiona mtoto.
Na uende kwanza utoe hiyo jaa iko kwenyu, hiyo kwenyu kuko na jaa hivyo.
Sijaiona mtoto. Sijaiona mtoto.
Unajigamba na 4 million na watu wanalala njaa.
Kwa nini nashinda sasa nikipigana? Juu sijai muona. Yeah? Ndio maana napigana, huyu mtoto sijai muona. Hiyo miaka yote sijai muona.
Hujai muona mtoto.
Kama babake niko na haki ya kumuona.
So venye
Sasa mimi nilimchukua saa ngapi?
mbona hujai ruhusu Shedi amuone?
Babake wa saa ngapi? Juu si baba yake.
Juu Shedi si babake ndio maana hujamruhusu aweze kumuona. So Sally, nimeangalia this paper. Nimeangalia hadi hospitali umemfanyia, sitaitaja hapa. Mwanzo mimi sijakubaliana kama hii kitu ni legit. Do you know why siwezi kubalia kwamba ni legit?
Mi hadi ukubali ukatae.
Hata Shedi akikataa kukubali, akirarua vile amerarua hivi, sitamkosoa. Of one thing.
Mradi ni the information is passed already. Yeah, he knows mtoto si wake. Only that.
Bro. Bro. Bro, sasa ukigonga kamera jameni. Bro, camera person saidia paper. Bro, acha nikwambie kutupa ile paper doesn't help anything. Mimi nataka tu iangalie bro.
Chenye anajua ni already ashajua mtoto si wake.
Iko hapa bro.
So that is it.
Angalia the paper. Kitu the thing is Shadi. Mimi, okay, the thing is sijakubaliana. Sawa? Shadi, sitaki niseme eti mimi nimekubaliana these results. Pia wewe angalia, unaona?
Utakubaliana aje kama mtoto ni wako?
Kitu ya kwanza, sikiza, sikiza.
Hebu muonyeshe tena pia wewe.
Okay, kitu siwezi kubaliana ni moja. Sikubaliana eti mtoto ni wangu ama nini, hapana.
Na
Hakuna stamp in this paper. Sawa?
hauoni stamp na huku chini ama macho
Wapi?
This is not a
Onyesha watu. Onyesha watu iko wapi hapa? Onyesha watu iko nini? Iko wapi? Iko wapi?
Hakuna the stamp. This is not a stamp.
hiyo ni nini?
Onyesha watu.
This is not a stamp.
Hiyo ni nini?
Na kwa nini ulienda kufanya mimi bila kujua?
Juu wewe si baba mtoto, ni nini hauelewi mwanaume?
So, bro, umeangalia kutoka hapa juu ukaona vimeandikwa.
Nonsense. Nione nini sasa? Mimi nione ujinga map.
Hivyo ndio uko na wivu.
Nitaona map.
Already ushajua.
Cheki, acha
Nitaona map mimi.
Uzuri ni
Nitaona map.
cheki, cheki.
ushajua mtoto si wako. Wewe hata uenda huwezi
Tafadhali, wacha niwaambie.
Ai.
zalisha wewe.
Wacha niwaambie kitu moja. Sally, sikiza.
Hizi zalisha.
Huwezi.
Hem, tokeni nje tu jifungie hapa uone kama sitakuzalisha saa hii.
Sikiza, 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 sikiza. Bro, bro, sitaki vurugu.
Mjinga wewe.
Sitaki vurugu. Sawa?
Unaniambia wewe nani unaambia watu?
Sitaki vurugu. Sitaki vurugu. Sawa?
Shedi, enda ujipime vizuri sana.
So, iko hivi.
Enda ujipime.
Iko hivi.
Pimwe na urudiwe tena.
Cheki. Sitaki manini, sawa? Sitaki vurugu.
Aende apimwe.
Okay, ni sawa, amesikia.
Aende apimwe na daktari amwambie ukweli venye hawezi zalisha.
Amesikia. So mimi, okay, me the thing is nataka nini Sally.
Mwenye tu sikuwa natakanga kumwacha.
Sally, wacha nikwambie. Angalia mmerarua kila kitu, mmerarua papers kila kitu, mkasema hizi ni vitu za uongo.
Si amerarua juu amejua ukweli.
So mi kitu nakwambia Sally ni kwamba once tuenda na mimi tuandamane, Shedi tuandamane, tuende hadi kwa hospitali
Ukweli huwa inauma obvious.
Daktari.
ama daktari, then ipimwe. Unaona? Kama ni nywele itolewe ipimwe, damu kama ni damu itolewe ipimwe, that's the time nitaamini. Sawa? Lakini ukileta the results unaleta
Mi hadi sihitaji
Hii mambo ati kuniambia
hapa.
uaminifu wenyu hadi
umeenda peke yako, hakuna mtu anaamini. Levyne.
Wewe unajua vizuri huwezi zalisha alafu unahitaji mtoto.
Eh? Levyne. Eh?
Unatoa wapi mtoto?
DNA ya mtoto tutafanyia soon. Eh? Mtoto tutafanyia DNA soon. Wewe tulia, sawa? Kuwa mpole, nitakuita. Hii mambo utaiweka wazi. Unasikia? Utaweka wazi. Hata hizi ni vitu si vitisho tu. Hizi ni vitisho.
Vitisho za nini Shedi?
Hizi ni vitisho.
Me I just want you to get rid of me.
Ni vitisho. Usiniite wewe.
Nimekwambia basi uniache, sawa? Na uachane na mtoto wangu.
Angalia ati nimwache. Kwani mimi ndo namtaka?
Sio unanitafuta kwa nini unashinda ukinitafuta?
Nimekuambia sasa, nimekupea DNA. Sasa uniache sasa na mtoto wangu, sawa eh?
Kwa nini unashinda ukinitafuta? Kwa nini unashinda ukinitafuta mimi?
Sasa nimekupea,
Mtoto kuacha na condition moja, na mwache tu na condition moja mpaka nijue kama ni wangu.
si uende ulalishe mwanamke mwingine uzalishe.
Hivyo tu. Wapo wengi sana, niko na mtu.
Na si uende uzalishe ni nini?
Nini utaniambia wewe?
Si uende uzalishe.
Shady ushapata mtu?
Ah, niko na mtu, nishapata mtu ni vile bado ako mbali, mimi niko mbali.
Na si uende ama azai.
Unaona? Nimepata mtu ako mbali, mimi niko mbali.
Na si ungoje akuzalie. Ni nini?
Siacha amalize kazi akuje. Nini utaniambia wewe?
Na uachane na mtoto wangu. That is it.
So iko hivi, Sally. Sally, the thing is, Shady anasema kwamba anataka kuachana na wewe, hana shida na wewe.
Tushaachana.
Sawa?
Chenye nataka achane nayo ni mtoto wangu pia. Amtoe kwa mdomo wake.
But mimi acha nikwambie iko hivi.
Yeye hata hawezi zalisha kwanza.
Okay, iko hivi.
Ngoja ajaribu na huyo mwenye anasema ako naye.
So iko hivi, Sally, acha nikwambie kitu moja. Mimi naweza kuwa side. Okay, sitakangi ku take side za mtu. Sawa? Sawa. For this time to take side ya Shady because nisikize.
Levin hata hakuna shida. Juu already mshaona na mimi nimesha produce, nimewaambia mtoto si wake.
Okay, wacha nimeona but hiyo si stamp ya hospitali.
Ni nini?
Sawa?
Hiyo ni stamp ya wapi?
That's not a stamp of an hospital. So iko hivi.
Ni ya shule.
Iko hivi. Acha nikwambie kitu moja. Mimi ningetaka sana hii kesi yenu nataka kuimaliza, sawa? Na the way na okay, wacha nikwambie itaisha the moment tutaona kwamba tumeenda na mtoto akapimwa, tukaona the results ni za Shady ama si za Shady.
Ishaisha already. Imeisha already. Mtoto wenye si wa Shady, si wake. Na nimeproduce DNA. Mtoto si wake.
The DNA without Shady, that's not a legit DNA test.
Okay. Hiyo ni yangu yenye naweza wapea na kutoka leo asiongelele mtoto.
Sally, kuna kitu nielewi.
Mimi nimesema mtoto
Sawa? Kuna kitu nielewi. Si uko sure mtoto si wake? Umeenda ukapima ukakuwa sure mtoto si wake. Si ndio?
si wake. Ha.
Then let's go. Sitaki violence. Sawa? But tumekuja hapa tumeongea vizuri.
Wapi?
Leo twende hadi hospitali na mtoto.
Mwende wapi? Wapi?
Si uko sure?
Mtoto wangu saa hizi wa kuzungushwa mabarabara.
Okay, no need ya kuzungusha barabara. Tunaweza leta daktari hadi home, atolewe the nini, atolewe kama ni nywele.
Wapi? Hakuna. Sitaki mjue mahali naishi.
Okay, sawa. We can plan for a place we meet.
Siwezi meet na nyinyi na mtoto.
Mimi unaweza meet na mimi? Unaweza niamini?
Hata wewe siwezi meet na wewe na mtoto.
Na mimi naweza mchukua ama nini?
No. Mtoto wangu haezi involviwa hapa.
Then mbona hutaki kumeet? Hutaki Shady. The thing is, wacha nikwambie, si lazima tuende kufanya on the camera ukifanya hizo vitu. The thing is, nataka tupatane atolewe nywele.
Hata hakuna shida. But hata wewe si hamjui na hutawahi mjui na hutawahi mjua.
Ah, simjui, simjui.
That is it.
Shady, hii mambo iko vipi? Utachana na hii story?
Story ya mtoto asiache.
Na story na gari na title deed umeachana nayo?
Si vitu amekwamilia nazo, si amekwamilia title deed.
So umeachana nazo?
Mimi wacha nikwambie. Nataka nikwambie vizuri. Nenda waambie huyo Richi, huyo kifo Richi huyo alikuja kutenganisha. Nenda umwambie vizuri, nenda umueleze vizuri, eh? Yeah? Si nafurahia kukula mali ya mwanaume. Si nafurahia kukula mali ya mwanaume.
Hakuna mali ya mwanaume anakula.
Mali nitawapitisha. Eh? Msiwe ni laumu. Sawa?
Bro.
Mali nitawapitisha. Msiwe ni laumu.
Are you threatening me?
Na kuthreaten, fanya venye unafanya.
So bro, acha nikuulize, mahali utawapitisha unamaanisha vipi?
Tutaongea. Tutaongea tukiwa wawili bro. Mimi ni mwanaume bro, na kuna mahali inafikaga ule uchungu, eh? Yaani gari yangu auze wakule na mtu title deed amekwamilia, eh? Na mimi nilitafuta nao watalipa kwa machozi. Mtalipa kwa machozi.
Tatu. Ni nini utafanya sasa?
Mtalipa mali yangu kwa machozi na mtailipa times 2.
Ni nini utafanya? Ni nini utadu?
Bro, gari ulinunua pesa ngapi?
Hata haijui, mimi ndio nilienda kupurchase hiyo gari.
So sikiza, acha niulize, ulinunua na pesa ngapi? Kama ulinunua wewe, ulinunua na pesa ngapi?
1.3.
1.3. Gari ulinunua na pesa ngapi wewe? Eh?
Waneme.
1M. So iko hivi. 1.3 1M.
Ni wewe ulinunua ama ni mimi nilinunua?
Sawa?
Ungekuwa ni wewe ulinunua bro, ungekuwa unajua ungesema hizo vitu
Watu simu
Yaani sasa unamuita bro.
unasema kwa
Eh?
eh.
Bro. Ai. Mapenzi hubadilika, lakini sawa. Ni sawa, mapenzi hubadilika. Sawa bro. Meza hiyo machungu, meza machungu ingie ndani. Sawa? The thing is bro, kama mtu asha move on, just accept. Sawa? Usiforce. So niambia nguo upende kuforce. Sawa?
mimi simtaki.
But iko hivi Sally. Kilicho cha wenyewe kindly rudisha.
Urudishe vitu zangu.
Sawa?
Urudishe vitu zangu.
Cha mwenyewe ni nini?
Kilicho cha wenyewe rudisha tu.
Kitambi na ako nayo.
Sawa?
Iko hivi, mimi sitaki matusi, sawa? The thing nakwambia, kilicho cha wenyewe rudisha. But the other thing, ya ningependa tu nikuombe tu, Sally, si kubaya. Fanya DNA the mtoto.
Ndio hiyo amerarua na ni hivyo.
Shadi akiwa okay, sawa. Okay, wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Ndio hiyo ameshararua already.
Sally nisikize. Sally nisikize. Si umesema kwamba kuna baba mtoto. Baba mtoto ni Richi ambaye tulikuwa naye ama? Niende baba mtoto. Sawa. Richi, I can talk to him. Shedi ako hapa, nimeongea na yeye na nitaongea na yeye. Kubali mtoto akuje, atolee the DNA. Tukipata mtoto ni wa Richi, wala ni good. Utaachana na yeye. Ukipata mtoto ni si wako.
Nikipata mtoto si wangu, mimi nitaacha. Nishughulike na kitu si yangu ya nini? Unajua saa hii, unajua shida ni nini? Yeah? Shida ni nini? Kale nimebaki na kenyewe tumali. Wanaweza kuja wakwamilie ati mtoto arithi ile mali yangu. Nataka nikianza ku move on, niende bila chochote. Nikipata mtoto si wangu, mimi nitaenda, nitafute, nitazaa. Niko na uwezo wa kuzaa. Watoto wale nitazaa, watoto wale nitazaa, watoto wale nitazaa.
Sasa uende uzae na uachane na huyu.
Ah, check, bro, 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 tafadhali, bro, uniambia kuna vita.
Nyam.
Cheki, Shedi, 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 achana yeye.
Nishakwambia mtoto si wako, ni nini unataka tena?
Sawa, Shedi.
Ni nini unataka?
Shedi, Shedi, Shedi.
Mtoto si wako na huwezi zalisha wewe.
Sawa.
Hata enda utafute hao malaya wako tuone kama kuna mwenye atazaa.
Sawa, sawa. Shedi, sawa. Shedi, tafadhali, sitaki kelele.
Hata hao malaya wenye unatafuta watazalishwa tu nje.
Sitaki mpigane. Sawa, cheki, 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 cheki.
Utaletewa tu watoto wenye si wako.
Cheki, bro, bro, kaa chini. Bro, bro, kaa chini.
Utaletewa tu watoto wenye si wako.
Kaa chini bro.
Utaishi kulea watoto wenye si wako. Kwenda huko.
Kaa chini, kaa chini bro.
Peleka wewe.
Wewe ni ng'ombe sana. Ni nini unaweza niambia wewe?
Cheki tafadhali. Cheki, cheki.
Hizo mayai zako zinakaa za kuku.
Cheki, bro, cheki bro, bro, kaa chini.
Toka wewe na uende. Toka, unajilazimisha kwangu nikutake, nitakutaka saa ngapi wewe?
Cheki. Bro, ameenda. Acha nikwambie, mimi sikuwa nataka violence.
Mimi nishakuacha. Nimekuacha.
Sawa?
Eh?
Sikuwa nataka violence bro. Mbona mnaanza kupigana tena? Eh?
Hapana, sina intention ya kupiga mtu. Unasikia?
Mbona bisha hapa tena? Ashaenda. So, bro, itakuwa vipi sasa?
Tufanye hivi. Unajua? Acha niongee pole pole. Ndio usikie. Unajua huyu mwanamke pengine anajidai ako na akili kuniliko. Unasikia? Kuna watu wananishauri huku, sawa? Nimechukua mashauri yao, nimeona yale inaweza nisaidia, nishamaliza. Alichukua gari, ameuza, unaona? Na kesi ilikuwa na lawyer. Shamba amekwamilia na title deed. Sawa? Amekwamilia nayo. Mtoto ameenda amesema amefanyia DNA ili yani anifuruge tu anifiche macho. Mbona hajanihusisha? Nasikia? Mara anasema mtoto alikuwa kwetu. Unaona vitu kama zile. Huyu mwanamke ako na kichaa, ako na wazimu. Huyu jamaa anajua anataka kumkula pesa.
Bro, acha nikuulize.
Na akimaliza kumkula pesa atamwacha.
Bro, acha nikuulize kama mtu mkubwa, sawa? Unapenda udem bado?
Simpendi.
Haumpendi?
Simpendi. Nikisema nampenda unataka nipigwe na watu huku? Unajua simpendi venye nimefanyia.
Ah ah, sitaki upigwe na watu janini.
Ah, hapana.
Wewe kutoka kwa roho yako unampenda?
Mimi simpendi, simpendi, simpendi. Mtu ametumika hivyo, simpendi.
Umpendi.
Simpendi.
So the thing unataka kutoka kwake ni nini? Mtoto ama nini?
Mimi nataka DNA ya mtoto. Kama si wangu, nitamwachilia, sawa?
Gari na title deed?
Gari na title deed, nataka mali yangu yote. Mimi sitaki nimwache, si aliolewa? Sitaki nimwache kitu yangu yote.
So, okay. Kuna
Sasa mimi nataka nikwambie hata wewe mbele ya kamera, si sawa? Chenye kitatokea kwake na bwana yake asinilaumu, si sawa?
So bro, okay, iko sawa. Nimekusikia but usiende kupigana muende kuua mtu, sitaki hivyo.
Wasinilaumu. Hakuna mtu nitaua, lakini mali yangu nitarudishiwa, sawa?
Sawa?
Na hakuna kunegotiate. Hakuna kitu tuta negotiate hapo. Nitataka mali yangu yote. Sawa? Na ile aibu alinipaka, sasa hii mimi ndo nitadili na yeye. Wewe tulia, kuwa mpole. Kuwa mpole, mimi ni mwanaume na nishatoa maamuzi yangu.
Okay. Okay, ni sawa.
Mimi ni mwanaume kamili.
Okay, ni sawa, mimi nishakuelewa bro.
Kwanza hii aibu ananitia huku huku wa mitandao ati wewe siwezani nini nini nini. Atajua nawezana. Atanililia kama mtoto. Atalilia kama mtoto huyu. Atayakunya hivi apanguze anuse huyu. Huyu nitamsukumia kwa ukuta mahali hawezi jitoa.
Sawa, so bro, acha nikwambie.
Kuna njia nyingi za kuua panya.
Sawa. Sawa, sawa ni bro, ni sawa but okay, ni sawa, nimekuelewa bro.
Si lazima paka. Hiyo paka inaweza kuwa haina nguvu, imekonda, haina nguvu.
Sawa, sawa, nimekuelewa. So the thing is bro, tafadhali acha nikwambie kitu moja.
Hey, nini sasa unaniambia? Ni nini sasa unaniambia huyu?
Usiende sikiza bro, nimekusikia. Sawa? Sawa, nimekusikiza, sawa? So bro, but usiende ufanye kitu yenye utajilaumu baadaye. Sawa?
Mimi.
Hiyo ndio kitu nakwambia. Sawa?
Unajua nishatoa maamuzi.
Okay, sawa. So sawa. So guys, I think umeona vile kumeenda hapa.
Nishatoa maamuzi.
So Sally,
Nishatoa maamuzi. Hata wewe ni wewe utanitafuta.
ni sawa. So sawa, sawa, ni sawa.
Akikupigia simu utanipigia hata wewe.
So guys, Sally alikuja hapa akakuja na hizi papers hapa, so I had to call Shady. Asikize. Shady aliniambia kwamba yeye hataki story na vurugu, so that's why nilimtrust nikamuita hapa. Na of course ndio amejam, kuna vitu unaweza ambiwa pia ujam venye amejam up, but uzuri hajapiga huyu demu amfanyia kitu kingine, na we are hoping kwamba kile kitakuwa poa na tuzidi kuambia familia na kila kitu kitakuwa poa. Na guys, msisahau kusubscribe, remember to like this video, comment.